Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidina wa nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Watazamaji wangu, karibuni katika kipindi cha leo. Naendelea mimi na kukusimulia nukta mbalimbali zinazohusiana na suala zima la sisi kujenga uhusiano mzuri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kukukumbusha tu ni kwamba uhusiano baina yako na Mola wako, ndugu yangu, hauwezi kujengeka kwa kudhania dhania wala kwa kutumai kwamba ukae tu ndoto yako ikwambie kwamba wewe si Mwenyezi Mungu akupenda, wewe si Mwenyezi Mungu alikuleta duniani, wewe si ni Muislamu, basi Mwenyezi Mungu hawezi kukuacha, hawezi kukutupa, na bila shaka atakupenda, uhusiano wako na yeye utakuwa mzuri. Hizo ni ndoto, na Waswahili huziita ndoto za mchana, ambazo tafsiri zake hazina mashiko. Uhusiano baina yako na Mola wako utajengeka na utakuwa imara kwa kuwajibika katika yale mambo ya kufanywa ya ibada na misimamo ufanye, na yale ya kuachwa uyaache. Chukua hiyo nukta, ndugu yangu. Uhusiano wako na Mola wako utajengeka tu pale ambapo wewe utawajibika katika kutekeleza zile amri ambazo Mwenyezi Mungu amekuletea. Fanya, fanya, wacha, wacha. Kaa hivi, kaa. Usikae hivi, usikae. Kula hivi, kula. Usile hivi, usile. Hapo sasa ndipo hatimaye baada ya kuwajibika Mwenyezi Mungu ataridhika, na atakaporidhika ndiyo basi atakupenda. Akikupenda atakumiminia baraka zake, huruma yake, na atakusamehe madhambi yako. Kisha utakapokwenda siku ile ya hisabu na malipo, kwa sababu yuko radhi na wewe, atakulipa pepo ya milele. Kwa hivyo ndugu yangu, kwamba ufikie kiwango cha kuwa uhusiano wako na Mola wako ni mzuri, yaani Mwenyezi Mungu aridhika na wewe, waishi hapa duniani hujafa, lakini Mwenyezi Mungu yuradhi na wewe. Hilo halipatikani kwa sababu wewe ni kabila fulani, halipatikani kwa sababu mavazi yako ukivaa mtu akikuona aona masha Allah, Muislamu mwenye mandhari ya Kiislamu, wala hayapatikani kwa sababu ya ukoo wako, utajiri wako, cheo chako. Hapana. Uhusiano utajengeka baina yako na Mola wako kwa wewe kuwajibika katika kutekeleza amri zake, kutii amri zake. Kwa hivyo leo namalizia katika kipindi hiki yale mambo matatu ambayo nilikuwa nimekutajia huko nyuma, na tayari tushazungumza mawili. Leo tuko katika jambo la tatu ambalo ni kuridhika na riziki ambayo Mwenyezi Mungu atakupa. Kuridhika na riziki ambayo Mwenyezi Mungu atakupa, uwe radhi nayo, yani usiwe na dukuduku wala manunguniko. Hapa kabla sijasoma hadithi ili ituongoze katika kulikamilisha hili, Napenda nikwambie ndugu yangu, kila utakayemsikia, mpaka yule ambaye watu wajua kabisa fulani ni tajiri, lakini huyu tajiri akikutana na wewe maskini, yeye pia hujifanya maskini hata kushinda wewe. Ni ubinadamu, ingawaje si ubinadamu mzuri, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake cha Qur'ani, katika Suratul Duha, aya ya mwisho, Mwenyezi Mungu asema wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, neema ya Mola wako ambaye amekuneemesha nayo usiwe na haja ya kuificha ficha kiasi cha kuwa wewe ni mtu una kampuni hasa, wewe ni mtu wajulikana kwamba ni tajiri, lakini ukikutana na maskini, mazungumzo yako utatengeza tengeza maneno hivi mpaka uonekane wewe pia maskini. Huko ni kukufuru neema. Sasa sisi maishani mwetu tuna malalamiko, tuna malalamiko ambayo hayakomi, malalamiko ambayo hayeshi. Sisi ni kulalamika tu. Ulalamike ukilaumu matajiri. Matajiri wa siku hizi hawasaidii watu bwana. Matajiri wa siku hizi wabaya sana. Matajiri, matajiri, matajiri. Matajiri wana mambo yao, wana biashara zao, wana miradi yao, pesa zao nyingi zenda upande huo. Likija suala la kutoa, watatoa kwa kile kiasi ambacho waona tukitoa hakutoharibika. Sasa usiwatarajie maskini matajiri wawe watatoa watoe mpaka wafilisike kwa sababu wewe una shida zako. Hizi lawama za kuwabandika matajiri, ndiyo kuna mambo mengine ambayo kweli matajiri wamekuwa mabakhili pia, hawafanyi kwa kadri ya vile wanavyopata, lakini wafanya, wajitahidi katika kufanya. Tusiwalaumu sana, kwa sababu hiyo lawama ikiwa sana itakuwa ni kama yamaanisha wewe wataka hawa matajiri wakulee. Kwa nini wakulee? Umaskini ulionao watakikana upambane nao, sio kwamba uridhike na umaskini na ufukara sasa ukae ngojee matajiri wakuletee. Na wewe ni mtu na nguvu zako, waweza kufanya kazi, waweza kujitafutia. Mwenyezi Mungu hataki tabia hiyo. Una nguvu za kuweza kufanya kazi, fanya kazi. Una nguvu za kuweza kujitafutia, jitafutie. Suala la kuombaomba ama kukaa ngoje matajiri wakuletee ni tabia mbaya. Kwa hivyo katika maisha yetu sisi tuna malalamiko. Wewe utalalamika, ulaumu serikali. Ndiyo, serikali tumeipigia kura ikaingia mamlakani ili itufanyie, lakini si kwamba serikali basi itampa kila mtu chakula, serikali itakulipia fees mtoto wako asome, serikali ukiwa mgonjwa itakutibu. Naam, hilo ikiwa litawezekana ni bora iwe hivyo, ni bora serikali iwe hivyo, kwa sababu hapa katika ulimwengu ziko nchi ambazo zimeweza kufanya hivyo. Hatuna haja ya kutaja majina hapa. Ziko nchi wako watawala ambao wameweza kuwafanyia wananchi wao hivyo, mpaka ikawa wananchi hawana shida yoyote, kila kitu wapata. Mpaka mtu akitaka kuoa bado serikali ndio itamgharamia, impe nyumba, impe na pesa za kujijenga baada ya ndoa. Haya ni mambo yako yafanyika, lakini tusiweke matarajio yetu kwenye serikali kiasi cha kwamba wewe unachotarajia ni kwamba wewe usifanye kazi yoyote, wewe ukae serikali kufanyia kila kitu, na serikali zenyewe ni hizi zetu. Hapo utakuwa wakosea. Hizi lawama tuzipunguze kabisa mpaka zifike zero. Badala yake tufanye kazi kwa bidii, tuwe wachapa kazi. Sasa wakati wafanya hiyo kazi, Mwenyezi Mungu atakuruzuku, kwa sababu kazi ni sababu ya kupata utakachopata katika maisha yako. Huo ndio mpango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika wakati wafanya kazi, bado utakuwa na matatizo, bado utakuwa na challenges nyingi zitakuandama tu. Ukitatua hili, lingine la kukodolea macho. Ukimaliza kulifanya hili, lingine la ngojea. Sasa wakati huu ndio wakati ambapo wewe watakikana uwe na subira na uridhike na kile kiasi ambacho Mwenyezi Mungu akujalia, kwa sababu katika kupata hatupati kwa namna moja sisi. Matatizo ulionayo wewe mwenzako hana, ingawaje naye anayo, lakini pengine yaweza kuwa yake ni hafifu, yake ni madogo, wewe una matatizo makubwa. Kuna mwingine hana hayo matatizo mulionayo nyinyi, ye labda matatizo yake ni pesa alizonazo atazitumia vipi, hilo ndio tatizo lake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu yeye huwa hutupanga katika viwango mbalimbali. Sasa ikiwa wewe katika wale ambao ni katika wale ambao wamewekwa kwenye kundi la watu maskini na mafukara, hilo lisikupe malalamiko, lisikukoseshe furaha. Kumbuka katika kipindi kimojawapo katika vipindi nilivyokuletea vya nyuma, Mtume sallallahu alayhi wasallam alitufundisha hadithi ya Suhaib bin Sinan radhiallahu anhu. Hadithi hii Mtume alisema, ajaban li amri almuslim, mimi nashangazwa na hali ya Muislamu. Mtume alimuangalia Muislamu na namna anavyopokea mipango ya Mwenyezi Mungu anayomletea na vile ambavyo Mwenyezi Mungu amjaalia na kumweka na kumpa. Mtume akasema, mimi nashangaa, nashangazwa na hali ya Muislamu. Inna amrahu kullahu khair, hakika mambo yake yote ni kheri tu. Katika maisha yake hana manunguniko, hana la kumtia mastress kwenye kichwa na akili, hana la kumpa ugonjwa wa depression, hana dhiki. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, in asabathu sarrau shakar, akipata mambo ya furaha, neema, mazuri, yeye hupokea hicho kizuri akashukuru, mshukuru Mwenyezi Mungu, akamwambia alhamdulillah ya Rabbi kwa kunijalia nikapata pesa hizi, alhamdulillah ya Rabbi kwa kunijalia nikapata kazi hii, alhamdulillah ya Rabbi kwa kunijalia nikavuna shamba langu mavuno ambayo sijawahi kuvuna. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muislamu ni mtu wa alhamdulillah akipata neema. Ndivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anavyotuambia katika hadithi hii.
Akaendelea akasema, fakana khairan lahu, wakati akipata mazuri akishukuru huwa ni kheri kwake. Ni kheri kwake kwa sababu Mwenyezi Mungu tayari ametuambia wala in shakartum la azidannakum, hakika mkinishukuru nitawazidishia kile nilichowapa kizuri, nitakiongeza hicho mkishukuru. Hiyo ni kumaanisha kuwa kile alichokupa ukishukuru atakibariki kikunufaishe, ama atakuletea kingine kama hicho pia tena akupe kwa mipango yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea akasema kwenye hadithi, wa in asabathu dharra'u sabar, na akipatikana na jambo la madhara, akipata matatizo, akipata shida na misukosuko katika maisha, yeye Muislamu husubiri, hababaiki, hazunguki kila akutanaye naye amhadithie shida aliyonayo. Huyo ambaye wewe na kumsimulia na kumzungumzia tatizo na shida ulionayo, yeye ana shida pengine kubwa kushinda wewe yako. Mwanadamu gani ambaye hana jambo la tatizo linalomtatiza? Kwa hivyo huna haja ya kuzunguka na kuambia watu shida ulionayo. Kuwa na subira, na ukitaka kushtakia, ukitaka kumwambia wa kumwambia, mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndiye mwenye huo mtihani. Dua yako muombe yeye, malalamiko yako mlalamikie yeye, kilio chako mlilie yeye. Rabbul Alamin, yeye ndiye mwenye uwezo wa kulitatua hilo ambalo amekuletea. Visa vya mitume kama Mtume Ayub alayhi salam, twakijua hicho kisa. Nabii Ayub alipatwa na mtihani mzito, Mwenyezi Mungu alimpa mtihani mzito, lakini kwa sababu ya kusubiri na kuomba dua, mwishowe Mwenyezi Mungu alimuondolea shida aliyokuwa nayo, akamrudisha katika neema. Kwa hivyo hata wewe ndugu yangu ni hivyo hivyo. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wa in asabathu dharra'u sabar, akipata madhara, shida na matatizo, yeye husubiri, fakana khairan lahu, ikawa ni khairi kwake. Ni khairi kwake kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake cha Qur'an alituambia kwamba nyinyi nitawapa mitihani, tena nitawapa mitihani, nitawapa matatizo, tena nitawapa matatizo. Akazungumza Mwenyezi Mungu kwa msisitizo, akasisitiza kwamba nyinyi mtapatwa na shida za kila aina. Wala nabluwannakum, hakika wallahi nitawapa mitihani na matatizo. Akayapanga hayo matatizo kutuletea hofu, umaskini, ukosefu wa vyakula, kufiliwa, misiba ya aina mbalimbali, ajali na kila mtihani. Yote haya ni mipango yake. Kwa hivyo mwisho akasema, wabashiri sabirin, wape habari njema na habari ya furaha kwamba wale watakaosubiri wape habari njema. Hao wanaosubiri ni kina nani? Alladhina idha asabathum musiba, ambao msiba ukiwapata, mtihani ukiwapata, tatizo likiwapata, qalu, wao husema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarudi. Hawa wenye kusema hivi wakipata matatizo, hawa ndio hao aswabirun.
Wenye kusubiri. Hao ndio hawa ambao Mtume asema hapa, wa in asabathu dharra'u sabara, na wakipata, Muislamu akipata tatizo yeye husubiri. Akisubiri fakana khairun lahu, khairan lahu, ikawa ni khairi kwake. Huku Mwenyezi Mungu asema hivyo hivyo pia kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye hii hadithi ni kama kwamba atafsiri hiyo aya. Mwenyezi Mungu asema wabashiri sabirin. Bishara ni kumpa mtu habari njema, ni kumbashiria kwamba ukifanya hivi utapata hivi. Kwa hivyo wale wenye kusubiri kwenye hii mitihani ambayo haina budi kutupata, kwa sababu tayari Mwenyezi Mungu ashasema mwanzo wa aya hizi kwamba wala nabluwannakum, hakika wallahi tutawapa mitihani mizito mizito, na inna lillahi wa inna ilaihi rajiun ndiyo maneno ambayo wewe watakikana uyakariri, na hayo maneno maana yake ni kusubiri. Hiyo inna lillahi wa inna ilaihi rajiun haitamki ila ule ambaye ameamua kusubiri. Sasa ukisubiri, baada Mwenyezi Mungu ashatuambia pia inna ma'al usri yusra, hakika kila palipo na uzito kuna wepesi, kila palipo na dhiki kuna faraja. Ndugu yangu, na tuwe Waislamu wanaokwenda ule mwendo ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala autaka kutoka kwetu. Hadi kufikia hapa, ndugu yangu, wakati umekwisha wa kipindi chetu cha leo. Mimi nakutakia kila la kheri na baraka na maisha mazuri yasiyokuwa na bughdha, maisha ambayo yatakuwa ni raha tupu, ili ufurahie maisha yako ukiwa mzima wa afya na ukiwa na furaha, na huku bila ya kusahau kwamba ni lazima turidhike na mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.